Karibu tena mtazamaji wangu kwa mdahalo wa Kaski ya leo. Natumai u mzima buheri wa afya. Langu jina ni Sylvester Kilwa. Streets are calling again. Do you know why? Right now as we speak, there is a bill which has been brought on Senate proposing to extend the term limits of MPs, MCAs, governors from a term limit of 5 years to 7 years. Ni suala ambalo limeibua hisia kali, tension na mkanganyiko hapa nchini. Kabla nikufahamishe, nakuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Seneta wa Nandi Samson Cherargei, mnamfahamu, ni mwandani wa Rais William Samoei Ruto kutoka chama cha UDA. Sasa kuna hoja hii aliyopeleka kule Senate. It is in the second reading as we speak, ya kutaka kuongeza ama proposing extension of term limits. Akielezea, tumemsikiza ndio, akisema that the time ambayo sasa hivi president anafaa ku govern for 5 years, after that ana seek re-election. Akichukua basi akichukua na anaweza govern for 10 years according to now. Sasa yeye anasema muda huu ambao sasa hivi unatumika is not enough for the president to work, so it needs to be extended with the 2 more years. Well, hivi ndivyo mambo yalikuwa pale. Taarifa ilisema hivi: President sends a bill in the Senate that proposes to extend the terms of the president, MPs, MCAs and the governors from 5 years to 7 years and create the office of the prime minister appointed by the president. Unaona? Yaani hawa wanasiasa wanatuona. In fact, we ourselves, we are tired with this regime. We want change. And if we cannot change, the change will change us. Now what is Cherargei telling us? Si mumwambie mwenye alimtuma amwambie sisi hatuko na hatutaki. Imagine this bill is secretly being inasikizwa pale Seneti, it's in the second reading. So the first reading ilipitishwa, sasa hivi we are in the second reading. Tayari Wakenya wamechoshwa na this government, hata wanasikia sasa hivi kama si sheria at least wangemchagua kiongozi mwingine. Na sasa Cherargei na yeye anajaribu kututonesha kidonda, yaani ni kama kuwekea msumari moto juu ya kidonda. Hatujasahau, hatujapona abductions ambazo zinaendelea kwa serikali, yani we have not even healed. Ni juzi tu Gen Zs walikuwa kwa street concerning the finance bill, wakaandamana, wakaingia parliament, wengine wakakufa, hata familia zao hazijawahi pata haki. Yet he is here telling us anataka kuleta mswada mwingine wa kunini wa kuongeza term limits za president, MCAs na hao wengine ma MPs na magavana. Jamaa unataka ma-Gen Zs warudi ground tena, hamna hata haya. So the Kenyans reacted furiously in different ways. Mkenya fulani anayefahamika kama Kamau Karanja akaja pale akasema hivi, he has realized that 2027 will teach him a lesson. So Ruto amegundua mwaka 2027 huenda tukashuhudiwa mabadiliko, yani earthquake ambayo haijawahi shuhudiwa hapa nchini. Of course from alikuwa anaitwa Moi, President Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walimaliza miaka yao 10 safi. Ruto will be the first leader, first president to be one term. That is why you have been seeing anti-slogan terms over one term. Ruto must go. Ukiangalia vizuri, hata wewe you can compare.
Between President William Ruto and all the four presidents who have served in Kenya, the worst, the most worst, anaweza sema hata the very worst ni William Samoei Ruto. So another one came there, anayefahamika kama Oswega Makoko akasema hivi, come rain, come sunshine, presidential elections must be carried out in 2027. Hata Cherargei afanye kivipi. Sasa hivi Senate, it must lazima ihusishe public participation kwa hii bill. So do you think the Kenyans who will participate will recommend this bill? Watarecommend hii hoja? Wanadhani jinsi walivyofanya kwa kumwondoa Bwana Rigathi Gachagua, the former deputy president, kupitia kwa Mutuse. Mutuse akaleta mswada, akaleta hoja, hoja hii ikapitishwa. Walihongwa wakapewa pesa. Do they think this time round things will be the same? No. Si ati hii maneno ya Cherargei, Ruto anatupima eti Cherargei sasa seneta wa Nandi ndiye ameleta huu mswada. No. Huyu ni yeye, anatoka kambi yake, wanajua chenye wanafanya, amemtuma apitie back door ndio aendelee kuhudumu. Alafu Ruto anasema yeye hayo mambo hayajui, eti ni yanamhusisha Cherargei. Rongo wewe, acha kutupima. Another Kenyan came there who is known as Nick Butita Jamigori, kasema he is taking the joke too far. Yaani sasa hata kama ni mzaa anapitilisha. He is oblivious of the impending harm Gen Z will do him. Yaani anaelewa kwamba Gen Z raundi hii hawatambembeleza. Kwa hiyo anaogopa, ana hofu. Matiang'i anakuja na kishindo kikubwa. Gen Z uliona chenye walifanya kule Nepal. In fact, tunafaa kujicongratulate as the Kenyan Gen Zs for the work done we did in the finance bill. The whole world was watching the Gen Zs. Sasa kule Nepal walifanya maandamano wakachoma. Nepal is found in Southern Asia. Is the border, is a landlocked country. Border yake ni kama China na country zingine pale, wale ambao hawafahamu. So the Gen Z decided to, serikali ikazima mitambo TikTok, WhatsApp, nini nini, Facebook, all social media. Well, so the Gen Z had decided to ban, wakaingia parliament wakachoma, wakaingia State House ya huko wakachoma, na kwa bahati mbaya the prime minister wa kule bibi yake alikuwa ndani ya hiyo nyumba, she died. So it's a high alarm, high alert that Ruto asitujaribu. Hii miswada yake na hizi mbwembwe zake asijaribu Gen Z. Anajaribu kuwakumbusha vidonda ama jinsi mioyo yao inaumia, uchumi unazidi kudorora kila kuchao, mambo si mazuri, hakuna ajira, pesa zinaporwa, serikali inatumia pesa za umma jinsi inavyotaka, ili hali we are the taxpayers. Wanakopa mikopo kila kuchao and we are the ones to encounter for. Sasa Cherargei anakuja kutuambia eti in this period tangu 2022 mpaka saa hii 2025 still the country is in the mode of campaigns. Sisi ndio tuliwaambia mfanya campaign? No. We elected you to do the work, to give us services. Mfanye kazi ambayo tuliwatuma pale, si kuanza tena kutuambia mnataka muda zaidi. Now let me ask you a question. One question. If you give someone, let's say 100,000, he misuses that money. This means this person hata umpe shilingi milioni 1 hataweza kuzimanage. So if you can't manage yourself, how will you convince us that you'll manage as Kenyans? Sasa kama nyinyi wenyewe hamjui chenye mnafanya, do you think you'll be convinced to know that you are capable? No. It's high time we give other leaders chances, even the Gen Zs. Now tuone watafanya vipi. Will they disappoint the way you have done? So ni swala ambalo limepata backlash.
Ama pingamizi kali kutoka kwa Wakenya wakisema hii serikali inajaribu kucheza karata ambazo haiziwezi. Sasa hii ni tahadhari na onyo, na sijui kama kwamba huwa wanafurahi, hawa viongozi wanafurahi sana wakati Gen Zs wanajitosa barabarani because it sound like they want us back again to the streets. Why are they bringing these issues? We don't want. Hata sahii tumechoka. Hata in fact heri hata angependekeza hii miaka ipunguzwe kutoka 5 hadi 3 kwa sababu hamfanyi kazi. This is RN Media. Continue subscribing. My name is Sylvester